Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alladhina jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Wa ba'd. Leo nimeona kitu kimenitia furaha. Kumbe huyu Mufti Abubakar bin Zuberi akili mwana na mabibi hai, nilikuwa sijui hilo. Leo nimemwona kumbe bibi mzima na ana afya zake. Subhanallah. Mwenyezi Mungu akuhifadhi baba. Mwenyezi Mungu akuzidishie hiyo afya na uzima, akuhitimishe kwa wewe. Mufti bado anyeta, bado adeka, mzee wake yupo. Alhamdulillah rabbil alamin. Da, nimeelewa kwamba na mimi nimeambiwa niseme. Akili anaenda mbio humu, akili niseme nini hapa ambalo litakuwa hilo ni jipya, ni msurprise Mufti. Labda kwa vile na mimi na kijisimu hiki cha kufuta ambacho wenyewe waziita simu kubwa, basi tunaona mengi humu kwenye hiyo mitandao na hizi za kijamii, social media, twayaona mengi ya kufurahisha na ya kuhuzunisha. Huyu bwana kasema neno hapa, wewe baraza kuu, huyo alisema tugawane mbao, mkweli au kazua yeye mwenyewe? Kazua yeye mwenyewe.
Allah asaliwe Mtume Muhammad.
Au fikie mtu kusema kwamba BAKWATA si chombo cha Waislamu, chombo cha nani? Tumuulize mzee Mchunguzi ambaye si Muislamu, hii BAKWATA ni chombo chenu? Sasa haya, tukubali hiyo BAKWATA si chombo cha Waislamu wote, tukubali. Kwani ni chombo gani ambacho ni cha Waislamu wote? OIC. OIC na watu wanaipinga kweli kweli. Rabitatul Islami hata pia nayo pia inapingwa na watu. Sasa kile cha wote hakipo bwana.
Saliwe Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Hakipo. Kila kitu cha baadhi ya watu, watakuwa wengi au wachache. Hiyo BAKWATA haya tuseme ni ya Waislamu wachache, bado ni Waislamu hao wachache walio BAKWATA utawahitaji ni Waislamu, lakini wa uchache wala haupo. Hapana, leo kuitika mwitiko huu, ingawaje kweli si wa BAKWATA ni wa Zubeiria, lakini UBAKWATA upo hapa na tumeufuata huo UBAKWATA na tumio wengi MBAKWATA. Sasa mtu asema kivyake, yule keshafyatuka kaongozana na siku moja na mwanasiasa akatangaza kwamba yeye Waislamu wote wamuunga mkono huyo.
Si kweli hata kidogo, si kweli hata kidogo.
Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
BAKWATA ni chombo ingawaje si cha wote, lakini ma la yudraku kulluhu la yutraku kalluhu. Kile ambacho hakidirikiwi kwa wote, maana hiyo wote sijui ni wote ya jumla au ni wote ya baadhi, nayo maana kwenye Kiarabu iko hivyo. Sasa sijui kwenye Kiswahili mtu anaposema wote. Sasa kile ambacho hakipatikani kwa kamilifu, lakini kwa kidogo, kile kidogo kinachowezekana kupatikana kipatikane. Sasa leo yaja fikra, oh, BAKWATA imevunjwa, kuvunja nani hii East African Muslim Welfare Society, chombo cha wote na nini na nini, umoja. Jamani, East African Muslim Welfare Society ilikuwa yaenea Uganda, Kenya na Tanzania, imevunjika. Wenzetu wa Kenya mbona wameanzisha taasisi yao nzuri kabisa, wala hawana mgogoro. Wenzetu wa Uganda wana taasisi yao nzuri, wala hawana mgogoro. Sie huku Bongo ndio oh, BAKWATA, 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 BAKWATA nini bwana? Tusikubali. Sisi ni Waislamu, Waislamu kuna kazi tumepewa. Aha, wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wama jaala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim wasammakum almuslimina min qablu wa fi hadha liyakuna arrasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala nnas. Inna dina inda Allah alislam waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbal minhu. Sasa tuje tushuhudie hilo, tutalishuhudia hilo ikiwa sisi tutajiita Waislamu kwa umoja wetu, na inshallah itawezekana. Assalamu alaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Sasa ni